Nilizaliwa ili niyapitie haya. Haya ndiyo maneno pekee ambayo naweza kusema kwa sasa. Huenda labda nisingezaliwa basi isingenikuta. Simlaumu mama yangu kunizaa, na wala sitasema mengi. Nitakufuru, yatabaki kuwa ndani ya moyo wangu. Naamini kila binadamu ana mtiririko wake wa maisha ambayo tayari yameshapangwa tokea kuzaliwa kwake. Yangu mimi nilipangwa kuyapitia haya. Kwa majina yangu kamili naitwa Nahida. Ni mtoto wa kwanza kabisa katika uzao wa tumbo la mama yangu wa kuitwa Biswaumu. Tulizaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu wa kiume aliitwa Selmani. Tulikuwa tukiishi pwani, eneo linaloitwa Minazi Mingi, Mlandizi. Nilikuwa na mdada kabisa, nina umri wa miaka 12. Niligundua kuwa ni mama yangu mzazi tuliyekuwa tukiishi naye, lakini baba alikuwa ni wakambo wa kufikia na maanisha. Si hilo tu, bali hata mdogo wangu huyo wa kiume Sele nilikuja kugundua kuwa naye tumechangia mama, ila kila mtu na baba yake. Chanzo cha mimi kujua ukweli wote ilikuwa ni hivi. Siku hiyo nilikuwa natoka zangu shule, nipo darasa la 6 hapo. Nyumbani nilikuta ugomvi, baba alikuwa akimpiga mama nje hadharani kweupe, watu wakatazama. Ilifika mahali mpaka alimchania nguo mama yangu maskini juu kifuani, akabakia mtupu. Jambo lile lilinikwaza sana, ndipo niligundua kumsaidia mama. Jambo lile lilinikwaza sana, ndipo likaniingilia kumsaidia mama yangu. Lakini baba alitutolea maneno mpaka moyo wangu ulistuka. Aliniambia, na wewe paka ndo sababu nimekulea muda mrefu, sijengi mimi wala sipigi maendeleo yoyote kwa sababu yako. Niliumia sana jamani. Si kwamba ilikuwa mara ya kwanza baba kuleta ugomvi na mama ile nyumba, hapana, ila siku ile ndo kama tulivumbuka masikio. Mara kwa mara alikuwa akinigombeza mpaka nikawa najisemea moyoni kuwa mimi mtoto wa kike ni wa mama na mdogo wangu kiume ni wa baba. Lakini siku ile sasa ndo nilijua ukweli. Nilitoka pale nalia mpaka kwa bibi jirani, huyo alikuwa ni mama yake na baba huyo wa kambo, ndiyo kumwelezea yaliyotokea. Akanipasukia mazima. Mwanangu anaongea kwa uchungu, jamani, amekulea wewe sijui tokea upo darasa la 2 mpaka sasa haendelei. Lina baba yako mzazi amekaa mguu juu, kazi kumwachia mwanangu. Mwambie mama yako akupeleke kwa baba yako, umpunguzie mwanangu mzigo jamani. Siku ile ilikuwa chungu kwangu jamani, nililia sio kawaida. Baba nimeishia naye, nilidhania ni baba yangu mzazi, lakini kumbe ni wakambo. Hata bibi nilimzoea kama nyanya wangu, lakini kumbe ni bibi wa kambo. Pia waliongea maneno ya kuonesha wamenichoka jamani.
Basi ilifika jioni, nilikuwa zangu nje na mama akiwa anapika zake katika kuni. Hatukuishi eneo hile la kijijini sana, lakini maisha yetu yalikuwa duni kabisa, ya kupikia kuni tu kwetu ni kawaida ilikuwa. Pole mwanangu, unajua jinsi gani umeumia, mama aliniambia. Nilijazika siku nyingi na sana haya nayapitia, wewe usije kuje kuyajua. Nilitaka kama kuumia niumie wewe, usitokee chochote, lakini hakuna mwanzo usio na mwisho. Siwezi kukudanganya tena, wewe sio mtoto Naida. Yametimia wewe kujua kweli mwanangu, kuwa huyo ni Mitumbe si baba yako mzazi, bali ni baba yako kufikia. Nimevumilia mengi, kipigo, matusi yote sababu sina pa kwenda. Na wewe mwanangu, nashukuru hata hapa ulipofika. Yasikusumbue haya mwanangu. Kubwa kaza buti katika masomo yako tu. Una safari ndefu ya maisha mwanangu, usijali mama. Niambie sasa, baba yangu ipo wapi? Baba yako alikuwa mtu wa kuja tu hapa. Alipogundua nina ujauzito aliondoka na hakurudi tena. Nilimfuatilia hapo kwa dada yake alipokuwa anafikia, akaniambia kuwa amekataa ujauzito sio wa kwake. Ndo hivyo nilishiwa hata maswali jinsi namna yangu. Alipokuwa anazungumza maskini, alinionyesha jinsi gani anaumia, sio kawaida. Mama alidondosha machozi, hata mimi nikajisikia vibaya, nikaingia zangu ndani kuangua kilio. Basi maisha yaliendelea sasa, ikawa tabu ndo imezidi. Baba alionyesha kabisa hanitaki. Mara alinikuta na kula, ananinunia, hata kula nao pamoja alikuwa hataki. Ananisikitisha niende kwa baba yangu nikale yeye, ugali alionishikia unatosha. Yalikuwa ni maneno ya kuniumiza moyoni. Hali ilipoendelea vile, mama sasa akawa anaficha chakula kula kwangu kuwa kwa siri siri sirini. Wakati mwingine nilikuwa naenda kuoga ndo nabeba na ugali, hapo hapo naenda kulia maliotoni. Maisha yale ya tabu na maumivu nilikwenda nayo hivyo hivyo mpaka nikaingia darasa la 7. Niliumia tu kuwa nasoma. Nilirudi nyumbani napenda napanda panda mahindi shambani na ya kukomaa pata nichemshe na kwenda kuuza siku za mapumziko. Nilikuwa nikiamka asubuhi na mahindi yangu yakiwa yamechemshwa, natembea mpaka stendi ya mabasi huko yanapotimiza mabasi ya kwenda darasani Dar es Salaam na kurudi mikoani. Huko sihaba nilikuwa napata kuokoteza 200 200 za madaftari. Nashukuru Mungu nilibarikiwa uelewa darasani. Kati ya watunzi 10 ambao walikuwa wakifanya vizuri, basi huwezi kunikosa jina langu Nahida. Darasa la 7 tulipokuwa tukielekea ukingoni, tukaweka kambi shuleni, huwa najisomea. Uzuri nilikuwa na akiba zangu natunza mimi na mama yangu na mama, hivyo zilinisaidia kulipia michango ya kukaa kambi. Nilifanikiwa kufanya mtihani kwa darasa la 7 salama salimini. Nilipomaliza hapo nikaendelea na biashara, haikuwa kuuza mahindi, na nikawa na kaanga na viazi, nazunguka mwenyewe nauza zangu. Baba alianzisha tena fujo kuona nafanya biashara, ndipo siku hiyo tukiwa nyumbani akaanza kufoka.
Huyu malaya wako ameshajua kujitegemea, anazurura huko barabarani. Kifupi amekuwa mkubwa. Nashangaa kwa nini ameng'ang'ania kukaa hapa, mtoe aondoke akajitegemee huko. Baba Sele, unakosea sana mwanetu. Jamani, kila alifanyalo mtoto ni baya. Unadhani napenda mwanangu jinsi alivyo anazurura huko barabarani? Hapana, ila yote sababu yako. Unasema mwanangu ni mzigo. Unamlisha ugali sana, naye anapenda, anapambana walau apate kusaidia huu unga. Kuwa na utu, ujue atakusaidia ni nani baadaye. Wakunisaidia nani? Unaida anisaidie nini? Hana uzuri wa kusema ataolewa, nitapata mahari hata 300,000. Sijui alifanana na huyo baba lake, maana ni mbaya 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 zaidi. Kujisaidia yeye mwenyewe hawezi, siambuse kunisaidia mimi? Hapana, nataka atoke, la sivyo nitakachokifanya ndipo utaamini. Simtaki, nataka familia yangu, mke na mwanangu, nifanye maendeleo. Nimechoka ka. Alilalamika baba jamani, yani mpaka chakula kilikuwa kikweli kikawa hakipiti. Kwa maneno yake yalinichosha, sio siri. Nilikuwa mtu wa huzuni, japo nafanya shughuli zangu, lakini maisha yangu yalikuwa ni ya maamuzi. Nawaza lini labda nitapata pa kwenda, niondoke hapo nyumbani kwa huyo baba. Basi siku hiyo nilikuwa zangu naelekea barabarani juu, nimebeba ndoo yangu yenye mahindi na mkono mmoja nimebeba ndoo ina viazi. Mara nilistukia naitwa katika nyumba moja hivi ya mwanamama tulizoeana kumuita Mama Samaki, maana alikuwa akiuzuaga samaki na dagaa wabichi. Nikamfuata, ndipo kwanza anataka kuangalia viazi akanunue kama vya 1000. Sasa kuna kitu nataka kukuambia, alafu wewe unaongea na mama yako. Kitu gani mama? Kuna rafiki yangu mmoja anakaa Dar es Salaam. Mwanzo alikuwa akiishi huku, lakini aliolewa Dar es Salaam siku nyingi sana, anatafuta msichana wa kazi. Sasa nikakufikiria wewe, maana kutwa pale kwenu maugomvi, ungeenda hata ukapumzike mpaka matokeo yatakaporudi, tayari una hela yako ya kununua hata uniform. Nilijikuta na furahi kwa taarifa zile jamani. Niliona kabisa Mungu amenijibu dua zangu nilizokuwa naziomba kila siku. Sijui itakuwaje. Karibu sehemu ya pili. Nilirudi nyumbani bila hata kuchelewa kumwambia mama, mama, nimepata hapo kwa mama wa samaki kuna kitu kaniambia. Kitu gani mwanangu mpaka umerudi mapema jamani? Hata biashara hujaenda kuuza? Mama kaniambia kuwa kuna kazi mjini, yupo rafiki yake huyo mmoja anatafuta msichana wa kazi za ndani. Hapana, hapana, ni kweli unateseka mwanangu, lakini naomba uvumilie. Huwa wananyanyasika huko, wanafanyishwa kazi kama punda. Binti yangu, najua umechoka na kero za hapa, lakini sipo tayari uende. Pambana tu hapa hapa mwanangu, yataisha haya. Mama jamani, matokeo yametoka, natakiwa kuingia sekondari, kuna kununua madawati, kushona sare, majembe, sijui ndoo. Pesa hizi za kuuza viazi nitapatia unga, hazitoshi. Nasikia hapa na Dar es Salaam sio mbali, kama watanitesa nitarudi mama, wacha nikajaribu.
Sipo tayari mwanangu, elewa hivyo. Nilichukia sana, nikahisi mama yangu pengine haumizwi na yale yanayonipitia mpaka napata kazi anakataa. Nikabeba zangu ndoo yangu ya viazi huyo nikaondoka, ila huku kichwani najiwazia mambo mengi, haswa maisha ya kesho. Baba hanitaki, anataka leo kesho niondoke pale nyumbani. Navumilia hayo kwa sababu gani? Sikuwa na pakwenda, lakini leo kama bahati nimepata mwanga, alafu mama yangu mzazi ananikatalia. Aliniuma sana kiukweli. Kila ile siku nilishinda na mawazo, hata kuamka kutembeza biashara kwenye magari nilijikuta na kuwa mzito kabisa. Ilifika hadi jioni nikiwa nimeuza 1800 tu. Nilibeba vitu vyangu nikaanza kurudi nyumbani. Sasa nyumba alipokwenda rafiki yangu mmoja hivi ambaye aliitwa Amina, nikamsikia ananiita. Nikaitika na kusimama kumsubiri mpaka alipofikia. Wewe na upo sawa? Mbona leo haujachangamka hata kuuza? Basi amepita kuinuki hata kutafuta wateja. Kwa nini? Acha tu Amina, sikuwa sawa leo. Unaumwa ama? Siumwi, ila kuna vitu. Hebu nishauri rafiki yangu. Kelele za baba yangu pale nyumbani wala sio ngeni. Hakuna asiyejua leo nimepata kazi Dar es Salaam, naona niende nikapambane na maisha. Mama yangu anakataa, ina maana anafurahia haya ambayo yanatupata kutwa sisi kuzalilishwa. Pale unazozalishwa ni wewe, hautakiwi. Wewe ndo unatangaza kuwa wewe sio mwanaye. Shauri yako. Mimi nafikiria niende, haijalishi mama yangu hataki, ila naenda kufanya kazi pia ni sawa. Rafiki yangu, ukienda Dar utamuona Zuchu, msalimie sana. Jamani, huyo Zuchu msanii kwani anaishi Dar? Ndiyo, anaishi Dar yeye, na wote utawaona. Anifurahisha sana rafiki yangu huyo. Sasa nikajikuta napata nguvu kutoka kwenda huko mjini. Nilipata pale kwa mama samaki, nikamkuta tukasalimiana pale, kisha nikakaa naye sana chini kumwambia mama amekubali niende, kwa hiyo nipo tayari hata kesho kwenda. Afadhali na mimi ndo kanipigia simu ya asubuhi kaulizia, nikamjibu ngoja. Kaenda